Karibu sana kama ndo mara ya kwanza unaongea nasi, na kama ndo kwanza unaongea nasi na bado hujasubscribe, basi karibu sana uweze kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Dream Online TV na kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV na upata taarifa na kupokea taarifa bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Kwa udhamini mkubwa sana wa nyie ambaye tayari mmekwisha kusubscribe, basi mko sehemu nzuri na salama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tayari mnaendelea kuwa sehemu kubwa ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali zenye maelezo, uchambuzi pamoja na habari ndani yake. Mimi niko tayari kuweza kufahamisha. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia Dream Sports ya Dream Online TV. Na iko taarifa ambayo Simba wenyewe tayari unafahamu wameshakwisha kurejea jijini Dar es Salaam baada ya kutokea kule Shinyanga, na wanaendelea kujifua kwa ajili ya maandalizi ya mechi yao ya weekend hii dhidi ya Mbeya City. Lakini huku nyuma mabosi wa klabu hiyo wameanza tayari mipango ya kuhakikisha kikosi hicho kinapitia kupitia dirisha dogo la usajili, wanapata pia wachezaji wao wazuri kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi katika kikosi hicho ambacho kinatarajiwa kufanya vizuri pia kunako mashindano ya klabu bingwa msimu ujao, kwa kutokana na kushindwa kufanya vizuri msimu huu, kwa maana kwamba klabu bingwa baada ya kuweza kuondolewa mapema kabisa. Lakini dirisha hilo linatarajiwa kufunguliwa katika katikati ya mwezi huu kabla ya kufungwa Disemba 15, huku baadhi ya klabu zikiwa zimeshaanza mipango ikiwamo Simba wameanza kupiga hesabu na kuvuta kiungo mmoja matata anayejua kukaba Anton Teddy, akaamua anayekipiga Zesco United, ambako moja kati ya mikakati mikubwa ikumbuke kwamba TFF pamoja na bodi yake yote imeamua kuweza kufungua dirisha dogo la usajili msimu huu, kwamba kunako mwezi huu wa 11 litafunguliwa dirisha la usajili katika kuhakikisha kwamba wanaweza kutengeneza mazingira mazuri ambayo yatakuwa katika kuhakikisha kwamba timu hiyo inakuwa kwenye mlingano mzuri wa kutengeneza kikosi hicho kwa kuongeza idadi ya wachezaji ambao wanaona kuna mapungufu katika nafasi mbalimbali. Nusa nusa za Dream Online TV zimenasa taarifa kuwa mabosi wa Simba baada ya kutoridhishwa na baadhi ya nidhamu ya nyota wake wa Msimbazi, anamzungumzia pia mchezaji Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude ameanza kupiga hesabu za kiungo huyo Mkenya anayemaliza mkataba wake Disemba mwaka huu. Mmoja ya mabosi wa Simba aliomba kuhifadhiwa jina lake amesema anafanya kwa sasa ni kuongeza mawakala, lakini pia ambaye wakala mwingine ambaye atakuwa wakifanya naye kazi mara baada kwani ipo baadhi ama kwa baadhi ya nyota waliopo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawajafurahishwa sana na mwenendo wao kutokana na kuwa na nidhamu isiyoendana na klabu hiyo, kutokana na namna kocha anavyohitaji, lakini pia baadhi ya viongozi mbalimbali ikiwemo wale ambao wanatamani kuona kikosi hicho kikiwa miongoni mwa kikosi chenye nidhamu, kwa maana kwamba kuanzia kwenye soka lakini pia namna wanavyoishi katika maisha ya kawaida. Msimbazi kwa sasa waliopata kupitia mawakala wao ambao wanaelezwa wameshawatajia kabisa dau la kumnasa mchezaji huyo ambaye wanamhitaji na ambaye ametajiwa kwamba ni kiungo anayekaba zaidi alivyokuwa James Kotei Iron Man ambaye alikuwa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba na sasa yuko kunako timu ya Zesco United. Tumeamua kufanya hivyo kama kutakuwa na mabadiliko ya kinidhamu kati ya Chama na Mkude, huyo Akam anaweza kuwa mbadala wao, lakini kama watabadilika tutaachana naye katika kuhakikisha kwamba hili lipo. Ongeza viongozi hao wa Zesco juu ya mkataba wake ambao analazimika Disemba ama unamalizika Disemba, na tayari viongozi baadhi ambao wanatumika sehemu kama mawakala wameshaanza kufanya survey katika maeneo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji hao. Kwa utaratibu tuliojiwekea ni kwa tunataka kutumia dirisha dogo kutengeneza timu ya msimu ujao. Tumebaini kuwa dirisha dogo huwa halitusaidii hasa kwa mabadiliko ya kalenda za mechi za kimataifa kutokana na namna ambavyo CAF wamekuwa wakibadilisha ratiba zao hapa na pale, na kwa namna ambavyo pia baadhi ya mitazamo mbalimbali imekuwa ikiendelea, ikiwa ni pamoja na kwa namna gani kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kitaongeza nguvu kunako msimu ujao. Amesema dakika ama katika dirisha dogo hili wanafikiria kusajili mchezaji mmoja wa kigeni anayecheza eneo la ushambuliaji akiondoa dili la Kam aliyewahi kuchezea Gor Mahia nchini Kenya, Ali Kham wa Sudan, kabla ya kutua Zesco anawang'oa Yanga kwenye ligi ya mabingwa hivi karibuni. Tumeamua kusajili katika safu ya ushambuliaji kutokana na nahodha wetu John Raphael Bocco amekuwa na majeraha ya muda mrefu, huku Ilika Silva bado hajafanya vile ambavyo timu inahitaji kutokana na ama kuwa kwake pale. Kwa maana hiyo tunawahitaji ama tuna mahitaji ya kweli katika eneo hilo, aliongeza bosi huyo. Lakini hatuna mashindano ya kimataifa msimu huu, hivyo tunafanya usajili wa mchezaji mmoja kwa ajili ama akiwa raia wa kigeni, na Wilka akashindwa kama ambavyo tutafanya vizuri anaweza kuachwa. Ndio maana hata swala la Akamu tunalifanya kimya kimya na mkao wa kula, maana lote linawezekana kutokea. Haya yaliongeza kutoka kwenye taarifa hiyo. Lakini pia ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alipoulizwa kuhusu ishu hiyo ya usajili kwa ujumla katika dirisha dogo la usajili, amesema tunafanya makubwa sana, kwani karibuni ama ila idara imekamilika, isipokuwa tatizo la nidhamu ndio linalo waingilia na kuondoa kwenye matatizo. Senzo amesema timu hiyo kila eneo la aina wachezaji imesaidia kuwa kwa bahati mbaya wanashiriki michuano ya ndani, lakini mipango yao ni kufanya usajili mdogo kwa ajili ya michuano ya msimu ujao, hivyo wanapanga kujenga timu hiyo mapema ili timu iweze kufanya vizuri. Lakini lazima ikae na wachezaji kwa muda mrefu, japo ambalo katika maisha ya soka lazima kuwa na nyota wapya ambao wanaingia na wanaotoka. Hivyo kwetu walifanyia hilo kazi, lakini si kubwa kwa ambavyo walifanya kabla ya msimu wa kuanza. Amesema ukifanya tathmini ya Simba ina kila aina mchezaji anahitajika kwa michuano ya aina yoyote. Tumeshatolewa kimataifa, hivyo katika hili dirisha dogo kama tunafanya usajili utakuwa mdogo mno, japo ni vigumu kusema mipango yetu ilivyo kwa sasa, ila tutafanyia kazi ama subira kwa muda hadi ufike. Lakini pia tuliporudi kwa Clatous Magori katika hatua nyingine, alikuwa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori ambaye sasa ni mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usajili kwa ajili ya mabingwa msimu ujao unatakiwa kutumika kipindi hiki kuwapata wale wachezaji ambao wanaohitaji, hata kama si wote. Lakini Magori amesema inapofika kipindi cha usajili wa dirisha kubwa, mahitaji ya soko la usajili linakuwa ghali zaidi ya bei wachezaji ongezeka, hivyo wanawashauri Simba kama wanaweza kusajili sasa kuangalia wale wanaomaliza mikataba na klabu zao ili kupunguza gharama. Kwangu mashindano haya ya ndani wala sina wasiwasi nayo. Tuna timu nzuri na ni bora ambayo inaweza kuleta ushindani dhidi ya timu yoyote ambayo tutakutana nayo hapa nchini. Tutachukua vikombe ambavyo tunashiriki kama usajili wataofanya wafikirie zaidi mashindano ya kimataifa msimu ujao, alisema Magori. Nyota wa zamani wa Simba Musa Hassan Mgosi amesema kuwa anachokiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi sasa hivi kinahitaji kuachana na wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha ushindani katika timu hiyo kusajili wakali wapya. Mgosi amesema kikosini kuna wachezaji ambao hawajatumika sana mpaka sasa, na katika timu katika Simba haipaswi kuwa na mchezaji kuwepo katika jina bali mchango katika kikosi hicho. Siwezi kusema sehemu gani wanatakiwa kusajili mchezaji mpya, ila ambacho na kuona ni kuongeza baadhi ya wachezaji wapya ambao watakuja kutoa ushindani, ambao wanapata nafasi ya kucheza mara kwa mara sasa. Hayo alisema Mgosi ambaye sasa ni kocha wa timu ya Simba Queens. Naye nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar, Young Africans na Taifa Stars Vincent Barnabas amesema kuwa tathmini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi hakina mahitaji makubwa ya kuongeza mchezaji aina yoyote, kwa vile kuna wengine ambao wapo kwenye timu mpaka sasa hawajatumika ipasavyo. Simba kama ilisajili mchezaji ni yule ambaye anatakiwa kuja na kuingia katika kikosi cha kwanza, na jinsi timu yao ilivyokuwa sidhani kama inawezekana, maana hiyo wanatakiwa matumizi mabaya ya wachezaji kama kusajili wafanye hivyo baada ya msimu kuisha, alisema Barnabas ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya vijana Mtibwa Sugar. Lakini pia kwa upande wa Chama alipoulizwa juu ya tetesi za kuletewa badala ya kikosini kumpa changamoto, amesema kwa kifupi yeye sio mpenzi wa kuzungumza na vyombo vya habari, lakini ambacho anakifikiri ni kufanya kazi ambayo imemleta hapa Tanzania. Katika soka kuna kupanda na kushuka kama maisha yalivyo, basi hilo ndilo ambalo huenda nimekutana nalo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa wakati huu. Kubwa tuachie benchi la ufundi, wao ndio wanaelewa zaidi masuala yote ya kiufundi, aliongea Chama ambaye alionekana kutokuwa na furaha pindi alipozungumza na Dream Online TV, hata maswali mengine alikataa kuyajibu. Lakini Anthony Teddy Akamua ambaye amezaliwa Oktoba 20 mwaka 1992 katika mji wa Retonjok huko Kenya, Ana urefu wa futi 6.5 akimudu nafasi ya kiungo kwa sasa. Tathmini yake ya mujibu wa mtandao wa www.transfermarkt.com ni kiasi cha euro za Kimarekani 100,000 sawa na shilingi za Kitanzania Matanzania shillings milioni 257, na yupo chini ya kampuni ya uwakala wa Board Football Management. Kiungo huyo anayetumia mguu wa kulia anajiunga na timu ya Zesco United Januari mosi 2016. Kabla ya kujiunga na Zesco United, kiungo huyo alicheza timu za Al Khartoum ya Sudan, Gor Mahia nchini Kenya ambayo aliibuka kutoka kwenye kikosi chake cha vijana. Alianza kucheza timu ya Kenya Harambee Stars tangu mwaka 2011. Amecheza mechi 38 hadi kufikia sasa. Ni moja kati ya taarifa ambayo nimekuletea sasa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kupitia dirisha lao dogo la usajili ambalo linafunguliwa mwezi huu Novemba, katikati ya mwezi hapo mpaka litakapofungwa pale Disemba 15, katika kuruhusu timu mbalimbali kufanya usajili katika kuongeza nguvu katika vikosi vyao mbalimbali ambavyo vinakabiliwa na changamoto za hapa na pale, katika kuhakikisha kwamba pale ambako kunakuwa na mapungufu timu ina nafasi ya kuweza kufanya marekebisho, lakini pia kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuongeza nguvu katika vikosi vyao hivyo, katika kuhakikisha pia wanatengeneza ule muunganiko wa timu kwa pamoja, ili kuona ni kwa namna gani timu hizi zote zitatengeneza ule muunganiko wa pamoja. Naamini una nafasi kubwa sana ya kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, naamini niko tayari kuweza kuyasoma kupitia hapa Dream Online TV. Basi karibu sana uweze kufanya hivyo, nami nitakuwa tayari kuweza kupitia naye. Mimi naitwa Kevin Novati.